Kwa ndo hivyo biashara yangu ya chips nikawa naendelea nayo, nikawa najihusisha nayo. Lakini pia ndo hivyo siku kadri zilivyokuwa zinazidi kwenda, matumaini yani nilikuwa nayaona kabisa ni biashara yangu inanyooka. Lakini pia si haba kama vile vile mganga mwanzo alivyokuwa ananiambia, bwana yule jamaa yako atakuja hapa na akija atataka chips, na akitaka chips wewe muuzie, usimuogope, akufanye kitu chochote.
Ndio.
Kweli mimi mwenyewe pia nikafuata mienendo kama ile ile alioniambia mtaalamu ule. Basi saa yule jamaa akaja, nikamuuzia chips, nikachukua hela nimeiweka kwenye kibubu changu ambacho nachoweka hela za biashara. Kwa ndo hivyo akaondoka, mimi mwenyewe pia nikaendelea kufanya biashara zile siku kadhaa, siku mbili tatu nne tano. Lakini pia kumbe yule jamaa nia na mazumuni yake zile chips yeye hakula, ila kuna baadhi ya vitu yani kaenda kuzifanyia. Kwa yule jamaa yeye bwana akaenda kumtafuta mtu naye mtaalamu, yani mtaalamu kweli kweli, yani hata yule wa kwangu yani nadhani haingii. Yani kaenda kumtafuta mjamaa yani naye mkali mkali kweli kweli, anazijua dawa, anajua kumsuka mtu ya.
Kukukomesha tu. Ndio.
Kwa ndo hivyo jamaa bwana, kusema ukweli mimi mwenyewe pia nilikuwa kwa yule mtaalamu, lakini jamaa mimi mwenyewe kusema ukweli yani na mimi pia kanitengeneza mpaka mimi mwenyewe pia nimekuwepo, kiwango changu cha kupika chips kimeshuka na biashara yangu mimi mpaka imekuja imekufa.
Ufundi kama ulizidiana, alikuzidi uwezo yani.
We acha ninavyokuambia, lakini ndo hivyo mimi mwenyewe pia ndo hivyo, sikukata tamaa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, naona biashara yangu inazidi tena kushuka, maana nauza sahani kadhaa, mara leo sahani kadhaa, mara kesho sahani kadhaa. Kwa ndo hivyo siku zinazidi kwenda, naona sasa siuzi kabisa, biashara inadorora, chips nyingi kwenye kabati. Nikaona si haba tu, labda huwezi jua tu biashara bwana, sio kila siku mpaka uuze. Ila sasa kila nikikaa nikivuta taswira, mbona naona sio kweli. Kwa nini mbona ya pahali tofauti na kipindi cha nyuma, na nimeenda hadi kwa mtaalamu nilipokuwa nauza, na ghafla biashara yangu yani imedorora ghafla, shida nini? Navuta taswira au yule jamaa? Na kweli nikiangalia nikivuta taswira ni kweli na yule jamaa ndio kaenda kunisababishia mpaka tena biashara yangu ya chips imekuwepo imekufa.
Na wewe ulijua vipi kwamba ni yule jamaa, ama ulienda tena kwa mtaalamu kwenda labda kuangalia kwamba kimetokea hiki na hiki, kwa nini siendelei sasa hivi biashara yangu inakwama, na akakwambia chanzo ni huyo jamaa ambaye nafanya biashara sehemu moja?
Hapo kwanza ukiachana na hivyo, yani hapo kwanza ukiachana na hivyo, yani kabla mimi kujua kama yule jamaa ndo kanifanyia michezo hiyo, maana tayari yani tulishare, yani tayari tusheke ana chuki. Kwa mimi chochote yani nilichokuwa nakifanya nilikuwa lazima uwe yani lazima yani nikijue, lazima nikifahamu. Maana alivyokuja kununua kwangu mimi chips, kakaa kama siku mbili au siku tatu, naye kaanzisha chips tena. Kwa naye akawa na wateja hivi, yani wanakuja mkuku mkuku. Kwa ndo hivyo mimi biashara ya chips ikanishinda, dakika za mwisho nikawa nimeingia tu mtaani, nafanya fanya mambo yangu nini, sometimes nilikuwa najihusisha na masuala ya wizi. Maana sometimes unakuta na kuwepo na makru, yani magrupu, yani makundi ya ovyo, yani makundi tofauti tofauti. Kwa ndo hivyo nikawa najihusisha na masuala ya wizi, sometime yani nakaba, unakuta yani nampola mtu pochi au mkoba, yani au masuala eti mtu kafunga zake mlango, yani mimi nikienda kitasa au kufuli, yani nazifatua. Yani kusema kweli, yani vitasa sijui vikufuli, yani huwa vikiniona hivi vilikuwa yani venye vinanisalimia, yani vilikuwa viteteleki, yani kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Kwa ndo hivyo. Kwa mimi nikifika zangu pale unakuta nafungua vitasa au kufuli, nazama ndani kama TV, sijui deki nini, unakuta mimi napita navyo, sijui mabegi ya nguo, sijui nini, napita navyo, naenda nauza huko bei bei tu ya hasara nini. Kwa ndo hivyo kama unavyojua.
Na mambo hayo mlikuwa mnafanya labda kwa crew hivi, ama ulikuwa unafanya peke yako tu, peke yako, unaingia mtaani unaiba?
Muda mwingine sometimes natoka hata mimi mwenyewe peke yangu, muda mwingine hata na wenzangu, lakini pia mara nyingi sana huwa mimi nilikuwa napendaga kutokaga peke yangu. Maana sometimes unaweza ukaenda sehemu ukapata kitu kidogo afu mtataka mgawane kile kitu kidogo, kwa hiyo mimi nilikuwa spend. Afu mimi mwenyewe pia matumizi yangu makubwa, japokuwa nikishafanya matukio naingia mitaani sasa, unakuta naingia mabaa au maklabu nafanya starehe sasa. Unakuta nakunywa pombe nini wanawake, kwa unakuta zile hela nilikuwa zinaishia kwa yani kwa mfumo ule ule tu pale pale.
Ndio.
Kwa ndo hivyo kadri siku zilivyozidi kwenda ndo hivyo nikawa naendelea pia tena kufanya fanya matukio, lakini siku ya hapo Kuna tukio moja yani hilo ndo lilinishangaza, nikasema sasa ili tukio aidha nife au niende jela. Kuna nyumba fulani hivi nikaingia, ile nyumba ilikuwa na fensi kubwa, yani kuna nyumba, yani nyumba kubwa yani ya kifamilia yani, na ni nyumba kubwa na ina waya za umeme zimezungushiwa na geti kubwa. Sasa kila nikikaa nikivuta taswira tayari tushapeana michongo na wenzangu, tukasema bwana, umeona ile pale nyumba ile, ile pale nyumba ile, yule mzee mule ndani anaeka hela ndani, haeki hela benki. Na kingine pia japokuwa anaeka hela ndani, pia vile vile mule ndani kuna mali nyingi sana.
Ndio.
Mimi na mashikaji zangu sasa hapo tunapeana ramani kweli kweli. Sasa hapa tutapita vipi? Na kama hivyo kuna waya za umeme kazungushia juu ya ukuta. Mshikaji wangu mmoja akaniambia zile waya hazina kitu tu, usiogope wala nini. Kweli kweli. Sasa pale tutajampu vipi ili kupanda kwenda pale? Akaniambia wewe subiri nisikilize mimi. Wewe ngoja muda ukifika afu mimi nitakuonyesha pale tunapita vipi. Kweli bwana. Muda ulivyofika kuna baadhi ya gogo hivi lilikuwepo kubwa, jamaa yangu kalisogeza kaliweka mpaka pale kwenye ukuta, ni ukuta mrefu yani, ukuta mrefu kweli kweli.
Ndio.
Kachukua lile gogo kalisimamisha, kaanza kapanda. Katika kupanda kweli kafanikiwa, kajampu. Sasa kimbembe kinachokuja uweke mguu mmoja hapa, mguu mmoja ambapo ushuke tena napo chini, afu katikati pale kuna baki na waya. Kwa yani unakuwepo katikati ya waya.
Ukianguka vibao unavunjika.
Ukianguka vibao unavunjika, ukikosea kuna niliu, yani pale aiza ukikosea kushika ukuta vizuri au kujishikilia vizuri unapigwa na shoti. Basi si aba yule jamaangu bwana akafanikiwa, kabinjuka, kadumbukia mpaka chini. Shida sasa ikaja kwangu mimi, na mimi mwenyewe pia nikaruka vizuri, nikafanikiwa, nikadondoka mpaka ndani ya nyumba ile. Tulikuwepo wanne siku hiyo na wenzangu wengine pia wawili nao wakawa nanilio wakajampo vile vile.
Hiyo ilikuwa usiku.
Hiyo nilikuwepo usiku kama kwenye saa 8. Saa 8 si unajua ni muda ambao yani hamna vurugu vurugu, yani usiku umetulia kimya. Kwa yani
Mbali na kuwa na fence ya umeme, hapakuwa na mlinzi labda eneo hilo,
maana sisi tuliruka sehemu ambayo tofauti, tuliruka yani nyuma ya nyumba, tujaruka karibia na geti.
ila mlinzi alikuwepo.
Mlinzi alikuwepo na mlinzi pia analinda na silaha, ila sisi tuliruka nyuma ya nyumba.
Ndio.
Kwa ndo hivyo tulivyojampu mpaka pale, tumeingia ndani, tunaanza kupekua sasa, tuna search nini kila kitu. Kweli tukafanikiwa, tukakuta baadhi ya hela, mabuskefu ya hela nini, mali nini, tukachukua TV nini, tukachukua kila kitu nini. Kwa ndo hivyo. Lakini pia isitoshe kumbe ile pale nyumba ilikuwa na kamera. Kwa ndo hivyo mimi mtaani tena nikarudi tena nyumbani asubuhi tena palivyokucha, tukawa sasa tupo tu mtaani nini. Kumbe katika yani sisi tunavyozurura zurura tu mtaani, kumbe wakati huo tayari taarifa tayari ishafika hadi polisi nini, na kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanatutafuta ili watuue. Ila yule pale mzee mwenyewe aloibiwa alikuwa anataka tuchukue sisi ende akatufunge atupeleke jela.
Ndio.
Kwa ndo hivyo basi, ndo hivyo siku pia zikawa zinazidi kwenda nini, kwa ndo hivyo mimi pale nikanusurika ile siku ya kwanza, siku ya pili yake pia tena vile vile ikaenda ikaenda ikaenda. Kadi ninavyoona yani kadi yani hivi muda yani kadi yani unavyozidi kwenda hivi nikaona mabadiliko mtaani, mbona yani sura ngeni ngeni za mtaani, yani shida nini? Lakini kama pia vile machale akancheza na wenzangu pia, kumbe tayari washashtukia. Kuna wenzangu wawili tayari walishakimbia, tukabaki sisi wawili. Kwa mimi sasa sina budi, inabidi tena niongee na mama. Nikamwambia da mama, kwanza kabla ya hapo yani sijaongea na mama. Mama yeye akawa ananitafuta, akaniambiaje, ba kuna vijana fulani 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 sura zao zimeonekana nini, walikuwepo kwenye tukio, walienda kuiba hivi na hivi nini bwana, wao wakikamatwa yani wanauawa au wanapelekwa jela moja kwa moja wanafungwa. Mama sasa katika kusikia vile, na mwenyewe pia mama akawa anasikiaga mimi sifa sifa zangu sana za wizi.
Ndio.
Akaniambia mwanangu, mwanangu, fanya juu chini, fanya juu chini uondoke. Nikamwambia mama, mimi nitaondoka wapi na sielewi, yani sina kitu, sina hata hela mama, mimi nitaenda wapi? Kwa mwanangu, unataka kweli kabisa ubaki hapa wakue au unataka uende ukaozee jela? Nikamwambia hapana mama, unajua japokuwa pia licha ya hivyo nilivyokuwa na laana za baba na mama pia, lakini si unajua mama ni mama, mtupi mtoto wake.
Kwa ndio hivyo mama pia akawa ananipenda yeye mwenyewe pia, lakini pia mama kuna kiaseti chake kidogo alikuwepo nacho kakiuza, ndo akanipatia mimi nauli mpaka mimi tena inabidi nianze kukimbia tena. Maana mama kanamwambia sasa mama, mimi hapa nikikimbia sasa mimi nitaenda kukimbilia wapi? Nitaenda hapo pasipojulikana, sina hata ndugu, nitaenda kufikia kwa nani? Kaniambia mwanangu, wewe kimbia popote unapoweza. Nikamwambia we asa yeye mama kaniambia we mwanangu, kimbia popote unapo, yani popote pale unapopajua.
Ndio.
Mimi nikakaa nikafikiria, nikamwambia lakini mama, lakini sikuna ndugu yetu yule ambacho kipindi kile marehemu baba aliniambia nenda nikanunue mashamba kule Tanga, mi kama vipi, ngoja nikimbilie kwa yule ndugu yangu Thabiti. Mama kaniambia sawa mwanangu, hamna shida, nenda kule kule ndio itakuwepo usalama zaidi, tosha.
Ndio.
Mi kweli nikatoka vile vile na nguo zangu yani za mwilini, sina kitu chochote, hadi stendi nimekata tiketi, nimepanda kwenye gari huyo, nimeondoka.
Huku nyuma mnatafuta. Hivi kipindi ambacho ulikuwa unafanya wizi huo, haukutumia labda mbinu za kishirikina kama ulivyokuwa unafanya kwa unaenda kwa waganga ili biashara zako ziende, ama ulikuwa tu unaenda kuiba hivyo kavukavu?
Yani hapo mwanzo yani kabla nilivyokuwa naanza udokozi udokozi nini, nikatumia ni ushirikina. Ila sasa wizi kadri yani unavyozidi kwenda, na pia mimi mwenyewe pia nikaona wizi wangu mbona una maendeleo makubwa sana, nikasema sasa ngoja nianze kutumia ushirikina.
Kwa ushirikina ulitumia.
Kwa ushirikina ni lazima kutumika, maana bila ushirikina unajua unaweza usitoboe na unaweza ukafa mapema. Maana si unajua yani maana unaiba kitu cha mtu afu mtu anakuweka rohoni ananungunika nini, kwa kutoboa kwako itakuwa ni swala dogo sana. Kwa mimi na pia na ushirikina ulihusika zaidi.
Ndio mara ya kwanza kwa mara ya kwanza unaenda Tanga ulienda na hela nyingi sana ambazo marehemu mzee alikupa ukafanya biashara hiyo ya kununua viwanja huko, na mara ya pili unakimbilia tena Tanga hauna kitu. Thabiti kama Thabiti ambaye ni ndugu yako alikupokea vipi?
Kusema kweli, kwanza Thabiti kama Thabiti alinipokea, maana si unajua ndugu ni ndugu tu, huwezi yani ndugu ni ndugu, hawezi akakutupa.
Ndio.
Ndio hivyo akanipokea bwana Thabiti. Ndio hivyo kwa furaha zote, kwa mikono miwili yote, tukafurahi tukacheka nini, nikamuelezea hali halisi ya kule ilivyokuwa. Kwa ndio hivyo nikamuelezea kama mimi nilikuwa na chips nini kila kitu nauza nini, lakini mwisho wa siku biashara yangu ikadrop, nikajihusisha kwenye makundi tofauti tofauti ya ujangili kidogo. Kwa ndio hivyo kaniambia, ndugu yangu, piga moyo konde ya maisha tu, utarudi tu, utakuwa kama zamani, utakuwa na hela, usijali. Kweli mimi ndio hivyo, akanipa hope, mimi mwenyewe pia nikafurahia, nikaona so swala, ngoja tu nikae. Lakini pia katika kukaa pale Tanga, kama vile vile mwanzo hapo unavyosema, wakati naenda nilikuwa na hela nyingi sana, lakini sasa hivi naenda sina kitu na nimechoka, nimepauka, yani nitakuwepo mgeni wa nani mimi?
Ndio.
Kwa ndio hivyo nikapiga moyo konde, nikasema mimi simwangalii mtu usoni, maana mimi nataka ninusuru nafsi yangu. So mimi eti ni wakiniona kama nimechoka wao ndo wananiliwa. Mimi nataka ninusuru nafsi yangu.
Ndio.
Kweli Mungu kanisimamia, Mungu kanisaidia, nimefika salama Tanga, nimefanya mambo yangu nini. Lakini pia isitoshe nimemuelezea hali halisi ilivyokuwa Thabiti. Lakini pia Thabiti isitoshe, maana unajua tena jiji la Tanga limejaliwa kila kitu kuhusu masuala ya watoto, yani kuhusu masuala ya wanawake, kupika pika vyakula vizuri, kuhusu masuala ya wataalamu kidogo kukuweka mwili sawa.
Ndio.
Kweli ndio hivyo, mimi Thabiti akamwambia rafiki yake, rafiki yake pia yani Thabiti akamwambia rafiki yake, rafiki yake ndo mtaalamu mzuri sana ni kutafuta waganga waganga ni sehemu tofauti tofauti. Kwa inabidi tulale pakuche, asubuhi yake tuanze safari tuende tena nje ya mji huko mbali tena mbali mbali kweli kweli, yani huko karibia na milima kuna baridi. Kwa ndo hivyo tumefunga safari na ndugu yake yule Thabiti. Kufunga safari na ndugu yake Thabiti, tumefika mpaka kule kwa mtaalamu. Nimemuelezea hali halisi ya maisha yangu ilivyokuwa, kasikitika sana. Na mimi mwenyewe pia kaniweka chini, kanifungulia yani mikasa mingi sana ni kuhusu mimi jinsi nilivyokuwa nawindwa na andama nini kila kitu yani. Kwa ndo hivyo akananiambia yani wewe mbaya wako upo naye pale pale, chips zako zilizokuwa unapika hivi na hivi nini. Kaniambia lakini huyu asumbui, ni mtoto mdogo sana kwangu, nitampiga kombora moja au yani hata kurudia tena.
Ndio, kwa mara ya pili hiyo unaenda kwa mganga tena. Lengo la sasa hivi lilikuwa kwenda kufuta labda kesi zako ambazo ulikuwa umefanya, ama ulienda kwa lengo lipi?
Kwa lengo langu mimi pia Yani mimi nilikuwa na malengo, tuseme nilikuwa na malengo mengi, niende nifute kesi zangu na mimi mwenyewe pia nijiweke mwili wangu sawa, ili niweze kufanya biashara zangu yani vizuri na kwa usahihi, yani nisichezelewe, yani mtu yani akaniloga nini.
Ndio.
Ndo lengo langu kubwa nilichokuwa kwamba yani niende Tanga, ambacho kitu ambacho nikifanye ndo hicho.
Ndio.
Kwa ndo hivyo nilifanikiwa nikafuta kesi zangu, lakini pia baadhi ya wale mashikaji zangu pia wengine wakakamatwa, wengine wakafungwa, wengine pia wakafariki. Lakini katika kundi lile mimi ndo nimenusurika peke yangu, wengine akafa, mwingine akafa, wengine wakafungwa. Kwa ndo hivyo.
Ndio. Kwa hiyo katika wanne nyinyi, mmoja alifariki na wengine wakafungwa, ambao ulibaki ni wewe tu peke yako. Tanga ulikuwa unajishughulisha na nini tena, ama ndo ulikaa tu kwa Thabiti, Thabiti anafanya kazi, upo nyumbani, ama ulikuwa unajishughulisha na kitu fulani?
Tanga pale kusema ukweli yani Tanga pale kusema ukweli nilikuwa najishughulisha sometimes na masuala mengi mengi sana. Sometimes nilikuwa najishughulisha na masuala ya uvuvi uvuvi. Sometimes mule mule yani kwenye masuala ya uvuvi mnachezeana, unakuta ni mtu mwingine mchawi kweli kweli, unakuta unaamka saa 9 au saa 10 usiku unaenda kuvua samaki huko.
Ndio.
Ila mwingine yani anakuletea uchawi, yani anakuchawia yani usipate samaki. Na ni kweli unaweza ukaenda ukavua samaki na usipate kitu kweli kweli, yani ukapata samaki yani aidha kindoo kidogo au nusu kisijae,
Ambapo sio kawaida kabisa.
Lakini mi pia kutokana na maelekezo yule mtaalamu kule kule Tanga akaniambia, mbona hilo swala dogo tu, usijali, mimi nitakuweka sawa. Kweli pia licha ya hivyo biashara ya samaki mimi nikaona kwangu haina manufaa makubwa, maana tayari nishazoea kushika hela nyingi samaki, kwa mimi nikawa naona kama vile yani nakuwepo najitesa tu au kama nacheza.
Ndio.
Kwa ndo hivyo nikakaa kaa Tanga pale kama kawaida, sometime nikawa skomi sasa, napata vihela vangu vidogo vya mchongo, namchukua ndugu yangu Thabiti, tunaenda tena starehe. Yani ndio hicho, yani kitu kikubwa sana yani kilichokuwa kinaniumiza, nilikuwa yani nimepambazika sana na starehe, hususan sijui ya wanawake, pombe nini, yani tuseme ndio hivyo ujana afu na ulimbukeni pia.
Ilikuwa limbukeni.
Maana age napo sometime unakuwepo ndo unapochipukia napo akili napo ndo inakuwepo inananiliu sana. Kwa ndo hivyo.